Kama ilivyo kwa Ruben Amorim, kocha wa klabu ya Manchester United, mashabiki wengi wa Manchester United wanamhesabia siku tu za kubaki katika timu yao. Hivi ndivyo ambavyo taarifa zinaeleza ya kwamba katika klabu ya Young Africans kuna vikao vimefanyika, huenda kuna asilimia chache sana za Romain Folz kuendelea kubaki kama kocha wa klabu ya Young Africans. Sisi Data Sports zetu ni asilimia 70 tu za Romain Folz kuondoka, lakini asilimia 30 za kubaki. Sasa tuangalie, je, kile ambacho amekifanya, style ya uchezaji wa Young Africans, anastahili kuondoka ama endelee kupewa muda? Lakini tutafika mbali pia tutaangalia sajili ambazo amezifanya Young Africans, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaona kocha fai, kumbe labda kwenye usajili labda mmekosea, wachezaji vipi, kocha vipi na kadhalika. Haya yote tupo na Florence Lenato Siende ambaye atatupitisha kwenye hiki ambacho kinaendelea kwa hivi sasa kumhusu kocha wa klabu ya Young Africans. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, hii ni Data Sports TV, lakini kwa nyakati zote tutakuwa tukipewa nguvu na Jaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Na wewe unataka kuwa sehemu ya wale ambao wanaagiza mizigo na Jaba Air Solution International Trade, wacheki kupitia namba ambayo inapita hapo chini, mambo yatakuwa bulbul. Twende moja kwa moja kumsikia Florence akimwelezea Romain Folz. Florence Lenatus, upo vizuri?
Wa kaka, namshukuru Mungu, tuko vizuri.
Ndio.
Nyakati zingine tena za kuhabarisha umma na kuzungumza na umma, si ndio?
Yes. Yep. Yes.
Niambie.
Safi. Taarifa zimekuwa nyingi sana kumuhusu Romain Folz na kuna hadi vile vijembe vya hawa meneja wa habari.
Okay.
Tumeona hata Ahmed Ally naye ameandika kumuhusu kocha huyo, lakini sisi tumesema kabisa kwamba sio kwa asilimia zote 100. Tuanze kumwangalia Romain Folz, kama Young Africans kweli wanataka kuachana naye, unahisi ni sahihi kumwacha kwa nyakati hizi na kwa kile ambacho amekifanya tangu watu Young Africans?
Boss, unakumbuka neno ambalo tulizungumza last time?
Yes.
Nikwambia tumeshazungumza mengi, andishi, mashabiki na watu wengine wameshazungumza mambo mengi sana, lakini advice is not a direct order kwamba now go and do something, right?
Yes.
No, ni mawazo kwamba Katalambula, kwenye hicho unachokifanya, mimi mtu akako karibu hapa, mimi nimeona hiki na hiki na hiki.
Yes.
Ukiamua kuendelea nacho it's okay. Usipoamua kuendelea nacho pia it's okay. Kwa hiyo kwa Young Africans ilikuwa ya lazima itafika mahali sisi tutakaa kimya kwa sababu sisi tulishazungumza in a positive way, negative way, whatever, then tunawaachia wao sasa, wao na timu yao ndio wanajua sasa nini cha kufanya, kwamba guys, kwa ambavyo sisi wenyewe tumeona na ushauri ambao tumeupokea nje kwa wadau wa soka wenye nia njema na klabu yetu, wameona, tunaona hatuwezi kuendelea na huyu kocha.
Yes. Ndio. Yes.
Kwa vikao vilikuwa vingi sana recently na taarifa na maana kwambia 70% Romain Folz anaweza kaondoka kwenye kikosi cha Young Africans.
Young Africans.
So na moja kitu ambacho mimi nakielewa kwa kocha Romain Folz, changamoto ambayo anaipitia ndio ile niliyokuambia, ni binadamu mwenye new idea ambaye anaonekana kama madness, right?
Yes. Yes.
Kwa sababu kila anachokifanya hakijaweza kuwa successful kwenye kikosi cha Young Africans.
Yeah.
Na hapa ndo tunarudisha lile swali kwa technical director wa team kwamba alipofika Romain Folz, technical director alipaswa kumwambia kwamba hii timu imeishi kwenye falsafa ya aina hii coach.
Yeah.
Kwa hiyo unapaswa kuanzia hapa kwanza kabla ya kuingiza huo mfumo wako mpya unaotaka kufanyaje kuingiza. Lakini unapewa taarifa, unaambiwa kwamba bwana Romain Folz yeye aliamua kufanya kazi kizungu kwenye kikosi cha Young Africans.
Kuingiza fresh.
Masuala ya sijui ni tutaendelea kwenye mfumo ule wa siku zote waliokuwa wanaishi nao Young Africans sio jambo ambalo yeye alikuwa anafanyaje analiona.
Analitaka.
Kwa hiyo ni kama hata technical director na yeye unaona kabisa sio watu ambao wameamua kufanya kazi sehemu moja.
Yes.
Ni mtu ambaye amepewa.
Yes.
So mimi ninachojua ndo hicho, technical director lazima atamwambia kocha mpya wa timu kwamba bwana, hii timu imeishi kwenye falsafa hii. Kwa hiyo ukiamua kuishi kwenye hii falsafa itakuwa nzuri zaidi kabla hujaleta falsafa yako.
Ndio.
Na inaishi kwenye hii falsafa miaka yote kutokana na pia wale waliokuwepo kwenye hii falsafa kwa miaka iliyopita, they are still there, kwa maana ya bado wapo, wameondoka watu wachache sana ambao ndio wao umesajiliwa, umeletewa, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo Ukirudi kwa bwana Romain Folz kwenye aina ya mfumo ambao alikuwa anautumia Young Africans, ni mfumo mzuri.
Yep.
Nilishawahi kukwambia Katalambula kwamba every system in football is good but the problem is how you exploit it. Si ndio?
Yes, yeah.
Alizungumza kocha wako wa Uruguay yule Marcelo Bielsa, aliwahi kuzungumza hivyo.
Bielsa.
Kwa hiyo namna ya ku exploit 4-3-3 kwa Romain Folz kwenye kikosi cha Young Africans ndio imekuwa changamoto kwake, kutokana na maisha ya timu, kwa maana ya nature ya timu, na nature ya timu ina depend na wale wachezaji waliopo kwenye kikosi cha Young Africans.
Young Africans.
Ndio maana akakwambia kwenye ule uti wa mgongo wa Yanga bado upo, wamepungua watu wachache sana, ndio maana zikafanyika replacement zake za haraka haraka, kwa sababu ukiangalia first 11 ya Yanga ya msimu kadhaa iliyotoka, aliondoka kwa sasa hivi labda Aziz Ki pamoja na Khalid Aucho, si ndio?
Sahihi. Yeah. Khalid Aucho. Yes.
Wengine wameondoka, lakini uhakika wa kupata namba katika kikosi cha Young Africans ulikuwa sio mkubwa sana ukiangalia na hao watu wawili.
Waliopo.
Sasa
Yes.
Romain Folz, kitu kikubwa ambacho naona kimemfelisha ni hajaishi kwenye yale maisha ambayo Young Africans walikuwa wanayaishi.
Yes.
Ni kocha ambaye yeye alifika kwenye kikosi cha Yanga akafunika kila kilichopita. Yaani kama ni files alikabidhiwa, then akaona siwezi kuishi kwenye hili, siwezi kuishi kwenye hili, siwezi kuishi kwenye hili, mimi naishi na kitu changu kipya. Ni kama anachomoa chip iliyokuwepo kwenye wachezaji wa Young Africans, anaweka chip nyingine mpya, right?
Yes.
Lakini akafanya kitu kimoja ambacho kwangu mimi ni kizuri sana kwa timu yote kubwa duniani. Timu yote kubwa duniani, Bro Katalambula,
Naam.
kitu cha kwanza ambacho kipo akilini mwao ni kushinda, hamna kitu kingine.
Sahihi.
Sio, unanielewa vizuri?
Yes.
Chelsea akicheza na Newcastle, tunataka asilimia ya kwanza kubwa tunatamani kumuona Chelsea anashinda.
Yes.
Chelsea asiposhinda tunajua huu ni mpira umeamua. Lakini mashabiki wa Chelsea hawezi kumuelewa kocha kwamba eti huu ndo mpira umeamua. Hapana. Yaani sisi ni Giants, kwa nini hatujashinda mbele ya watu? Sio, unanielewa vizuri?
Sahihi. Sahihi.
Ukiangalia mechi ya Man City na Arsenal, wote ni Giants.
Yes.
Lakini ukiangalia game Arsenal ndo alistahili kushinda, lakini Pep ndo aliyefurahia matokeo. Sio, unanielewa vizuri?
Matokeo. Sahihi.
Ukiangalia game ya Arsenal na Liverpool, wote ni Giants, lakini wote walistahili kushinda kwa maana walicheza mpira mzuri. Kwa hiyo hata makochi huwa kwa maana ya mashabiki ni wengi kuliko sisi watu ambao tunautazama mpira kwa jambo la tofauti.
Yeah.
Shabiki anaangalia mpira ulipodunda, si unanielewa?
Yes.
Kwa hiyo hata Young Africans walikuwa na consistency nzuri ya kushinda toka misimu kadhaa iliyotoka kumalizika, walikuwa na unbeaten ile.
Yeah. Yes.
Leo tunazungumza Young Africans tayari kashaanza msimu, hajafungwa mechi yoyote, hata ukiweka mechi za kirafiki, si ndio?
Yeah.
Karuhusu magoli machache sana, kama sijakosea ni takriban magoli mawili tu kwenye mechi za kirafiki. Kwenye ligi kuu hajaruhusu magoli yoyote, kwenye michuano ya CAF hajaruhusu magoli yoyote.
Yes.
Kwa hiyo kwa sisi ukikaa hivi ukamtazama bwana Romain Folz, unasema kwenye ile nature ya kocha yoyote duniani anaposajiliwa kwenye timu kubwa, kile kitu cha kwanza cha msingi bwana Romain Folz kakifanikisha kwamba ameendelea kuishi kwenye consistency ya timu kubwa, kuendelea kufanya vizuri kwa maana ya maisha yao ya kila siku ya kupata ushindi.
Yes. Yep. Yes.
Lakini wanaingiwa na hofu kwa sababu wanaamini huenda siku wakikutana na timu ambayo ina weight kama yao, kwa maana ukiwaweka kwenye mzani mmoja wanalingana, wanaona kama vile wanaweza wakapoteza mchezo. Kwa hiyo ile ni hofu inakuwepo.
Yes.
Kwa nini wakiangalia nyuma tunapata ushindi lakini hatuchezi vizuri?
Vizuri. Yes.
Wanaona kama ni alert kwamba huyu sio kocha sahihi, kwamba vipi siku tukikutana na Mamelodi, tukikutana na Al Ahly, wanaenda kwenye michuano ya klabu bingwa, wakijali wakaingia robo finali, wakaingia kwenye hatua ya makundi, kwenye kundi lolote lazima unakuwekwa na Giants mmoja. Sio, unanielewa? Kwa hiyo vipi tukikutana na hao magiants tutacheza aina hii ya football tunaocheza?
Yes.
Pacome chukua mpira, piga mbele, mtafute Max na Dube au Boeli tu tukashambulie? Hapana. Tunapaswa tutafute kocha ambaye atairuhusu timu yetu kuchezea mpira hata kama hatutopata matokeo, lakini timu itacheza vizuri. Yaani hakutokuwa na doubt kwamba timu itacheza vizuri. Kwa hiyo inawezekana viongozi wa Young Africans wamechungulia wakaona nini kilichoko mbele yao na nini ambacho kimetoka nyuma yao. Yanga haijazoea maisha ya kufungwa. Yaani hawana stress. Yaani mashabiki wa Yanga kwa sasa hivi recently ni mashabiki ambao hawana stress muda mrefu.
Walitolewa kwenye hatua ya makundi kuelekea robo finali, lakini ndo hawa tunawazungumza leo ni machampion, si ndio?
Yes. Yeah.
Kwamba msimu umeisha, wana furaha, hawakumbuki hata kama walitolewa kwenye hatua nini ya makundi.
Ya makundi.
Kwa hiyo kile ambacho kimezungumzwa na baadhi ya wadau wengi wa soka na kile ambacho ya viongozi wa Young Africans wamekaa wakatafakari, kwa sababu kocha ni mpya, hana muda mwingi kwenye kikosi cha Yanga, tayari ameshaonekana kama vile hawezi kuwafikisha kule wanakofanyaje, wanakopahitaji.
Wanapotaka.
Kwa hiyo kwa sasa ni kupambana kuangalia wanapata wapi kocha ambaye anaweza akawa na uwezo wa kutotumia kwanza muda mwingi wa kutengeneza kile anachokitengeneza, kwa maana ya kocha atakayekuja kwenye falsafa ile ambayo walikuwa wanaishi zamani, ili isiwe changamoto tena kwao kwa wachezaji kuanza kuadapt falsafa mpya, kwamba falsafa iliyokuwepo zamani kocha tu anachukua anaendelea nayo, timu inaendelea kupata matokeo. Ndo tabia za timu yoyote kubwa duniani. Hazina tabia ya kukaa na kocha muda mrefu.
Yeah.
Leo tunavyozungumza Jose Riveiro amefukuzwa, wameachana na Al Ahly, si ndio?
Yes.
Na ameachana yule alikuwa hata timu haipati matokeo.
Yeah.
Si unanielewa? Timu ilikuwa haipati matokeo mazuri.
Yes. Sahihi.
Kwa hiyo timu ilikuwa haipati matokeo mazuri na bado ilikuwa inaonekana kama inacheza vizuri, lakini kwa Young Africans timu haichezi vizuri, ile inapata matokeo mazuri, bado watu wameona hafai.
Lakini napata matokeo mazuri. Yes.
Kwa hiyo ndo maisha ya mpira Kataramburu
Afai. Tumalize na hili lawama nyingi sana zinaenda kwa makocha, nao makocha wakiwa wanaondoka wanajitetea, anasema kwamba hawajafanya wao usajili, kwa hiyo wameenda kufanya kazi, vitendea kazi wamevikuta hapo hapo. Vipi viwango vya wachezaji ambao wamesajiliwa kwa hivi sasa, kwa sababu wa Young Africans, kwa sababu Musa Balakonte tulitegemea kwamba atakuja kukaa kwenye eneo
wa Young Africans. Kiungo.
la kiungo, lakini anacheza Azizi Andambwile.
Okay.
Lakini pia tumeona kule juu kina Celestine kwa na baadhi ya wengine ambao wameongezeka pia wamekuwa pia wakipata nafasi kwa mara chache sana. Unadhani pia kuna changamoto kidogo kwenye viwango vya wachezaji ambao wamewasajili kwa hivi sasa labda?
Tunarudi pale pale. Inawezekana mpaka viongozi wa Young Africans kufikia hatua ya kusema tumuondoe kocha. Kuna namna pia wameona kocha kuwatumia wachezaji na yenyewe ni changamoto kwa namna moja au nyingine.
Changamoto, okay. Yeah.
Sitaki kuamini kama Ecua ni mchezaji mbaya, hapana. Sitaki kuamini kama Balakonte ni mchezaji mbaya, hapana. Kouma, sijui na wengine wote. Sitaki kuamini Young Africans wamesajili wachezaji labda kwa kuwafurahisha mashabiki wao, hapana.
Yeah.
Wamesajili kwa malengo yao binafsi, right?
Sahihi.
Na taarifa ya mwisho ambayo sisi tunaishi nayo mpaka leo ni kuwa kocha wa Young Africans alihusishwa kwenye kuwasajili wachezaji, si ndio?
Wachezaji.
Hiyo ndo taarifa ambayo tulipewa kwamba kocha aliondoka bwana Himid Miloud aliacha files kwamba hawa wanaweza wakafaa kuendelea na Young Africans.
Okay.
Kwa hiyo kocha alipofika yule mpya, Ally Kamwe alikuwa anazungumza sana kwamba kocha yupo kwa sasa Dar es Salaam, bado anapitia files ambalo liliachwa na kocha aliondoka.
Fine.
Kwa hiyo ya Romain Folz hajakabidhiwa timu katikati ya msimu, kakabidhiwa timu mwanzoni mwa msimu, timu kipindi inafanya usajili, si ndio? Kwa sababu Himid ameondoka mwishoni mwa msimu, si ndio? Na Young Africans walikuwa wanajua hatuwezi kuendelea na Himid Miloud, manake kama ni timu ilikuwa imeshaanza kufanya process za kutafuta kocha mpya, si ndio?
Yes, yes.
Na kama kocha mpya walikuwa wameshafikia makubaliano kwa bwana Romain Folz, it means walimuhusisha kwenye kila kitu, kwa sababu walikuwa wanamuhitaji na wana mipango naye.
Yeah.
Nyie Hersi anaweza akasema anamhitaji Balakonte, lakini akipeleka faili kwa Romain Folz, Folz akamwambia huyu sio aina ya player na umuhitaji, si ndio? Hii siwezi kugoma. Kwa nini sasa niendelee kumng'ang'ania kwamba nitamchukua je nimchezeshe mimi? Hapana, yeye ndo anakaa na wachezaji. Si unanielewa? Kwa hiyo kwa bwana Romain Folz hata lawama za usajili mimi ukiniuliza naweza nikakwambia kama Ecua alisajiliwa na yeye alihusika, kwa nini umchezeshe?
Yes.
Tunaanzia hapo.
Kwa maana kwenye selection ya kikosi anakosea.
Yes, yani kwa nini umchezeshe? Kwa sababu kama ulimuona ni mchezaji mzuri Balakonte, kwa nini umchezeshe? So tunarudi, inawezekana ndio, unaweza usipeleke jibu la moja kwa moja, ila inawezekana ndio Balakonte ni mchezaji mzuri, Ecua ni mchezaji mzuri, na wengine wote waliosajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans, kwa mfano kama Frank Assinki, ni wachezaji wazuri. Inawezekana kwenye uwanja wa mazoezi wako ambao wanafanya better than Than wao, si ndio?
Then wow.
Ndio maana ikawa rahisi hata kwa mwalimu kushawishika na nani Andabwile kwanza kwenye kikosi cha Young Africans na sio Musa Barakonte.
Yes. Balakonte.
Kwa maana ya kile ambacho bwana Romain Folz amekitengeneza kwenye kikosi cha Young Africans katika eneo la kiungo, kwa sababu tushaelezeana eneo namna gani ambavyo yule holding midfielder ni wa muhimu kwa kwenye mfumo wake.
Yes. Sahihi.
Mwalimu anaona kile ambacho nimefundisha Andabwile ndo ambaye amekielewa zaidi kuliko Musa Barakonte.
Balakonte.
Kwa hiyo inawezekana Barakonte ameelewa, lakini sio katika kiasi ambacho Andabwile amefanyeje, ameelewa.
Ameelewa.
Ndio maana mwalimu anaona Andabwile ndo anastahili kuanza na sio Musa Barakonte, nitakuwa nampa muda kidogo, maana huyu bado anaendelea kuielewa kile ambacho nakitengeneza kwake.
Okay.
Inawezekana kwa Ecua mwalimu ameshamuona ni mchezaji mzuri, lakini siwezi nikaanza na Ecua kwenye aina hii ya game, maana nimeshamfundisha Ecua kufanya hivi na hivi, bado aendelee kutimiza kama ambavyo mimi nahitaji, ila yupo kwenye process ya kunielewa, kwa sababu ni kama unamfundisha mchezaji kitu kingine kipya. Yeye kwenye makuzi yake ya mpira hakuwahi kukaa na wewe, si unanielewa?
Yes.
Yaani misingi yake ile minne ya ukuaji wake wa mpira wa miguu, yeye hakuwa amekaa na wewe. Kwa wewe unamletea kitu kipya, unarudi Ecua alipokuwa ASEC au ile klabu alikuwa anacheza, alikuwa anaishi kwenye aina gani ya mfumo? Alikuwa free kucheza eneo gani? Si ndio? Leo tunazungumza Andabwile anaonekana kama anacheza vizuri sana. So anaonekana anacheza vizuri sana.
Yes.
Ukimuuliza Andabwile moja ya kitu ambacho kinamsababisha yeye acheze vizuri, anakuambia ni kwa sababu nimepata nafasi ya kucheza katika eneo ambalo mimi huwa napenda zaidi kufanyaje? Kucheza, kwa maana ya eneo la kiungo.
Kucheza. Ndio.
Ila zamani tulikuwa tunamuona Miguel Gamondi anamweka hadi kwenye eneo la center back, kitu ambacho alikuwa anaonekana hawezi kucheza vizuri kama akiwekwa kwenye eneo la kiungo.
La kiungo.
Sasa sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo inawezekana yes, mwalimu anaweza kawa anawafundisha vizuri, lakini wanaoadapt kile ambacho mwalimu anakiweka katika vichwa vyao ndo hawa ambao unawaona kila siku ameendelea kuwaamini na kuanzisha kwenye kikosi cha kwanza.
Na kupata vizuri. Kwenye timu.
Yeah.
Bwana, shukran sana Florence kwa madini ambayo yameshiba kweli kweli, na nadhani kila mtu ameelewa kile ambacho kinaendelea, lakini wewe pia una nafasi ya kudondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na kile ambacho tumekizungumza kuhusiana na kocha Romain Folz wa klabu ya Young Africans. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera ni Paco. Bye bye.